Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa Jerusalem Family TV, ambayo ni huduma ya uinjilishaji kwa njia ya vyombo vya habari. Tunao furaha kukukaribisha katika siku hii ya leo ambayo tunaendelea mbele na mafundisho yetu mazuri, mafundisho yetu ya semina ya Kwaresima, ikiwa ni semina maalum kabisa ambayo imeandaliwa na huduma hii ya uinjilishaji kwa njia ya vyombo vya habari. Na kukaribisha eneo lolote ulilopo, tunaweza tukaungana kwa pamoja ili kuweza kujifunza semina yetu. Nami naitwa Mwalimu Petro, napatikana Arusha nchini Tanzania. Karibuni sana wapendwa, tuweze kufungua kwa sala ili tuanze rasmi semina yetu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Baba Mungu, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante Baba kwa kuendelea kutupenda. Asante Baba kwa kuendelea kutujali. Tunakushukuru Mungu kwa kuendelea kuyalinda maisha yetu. Tunakushukuru Mungu kwa kuendelea kutupa uzima, kuendelea kutupa amani, afya na kibali. Tunakushukuru e Bwana kwa ajili ya wema wako na uaminifu wako. Tunakushukuru e Bwana kwa ajili ya matendo yako makuu ambayo umeendelea kutenda maishani mwetu. Tunakuomba e Bwana utusamee kila eneo ambalo tumetenda dhambi, kila eneo ambalo tumeenda kinyume na mapenzi yako. Tunaomba e Bwana kwa msaada wa damu ya Yesu utakase mioyo yetu, utakase na akili zetu na maisha yetu kwa ujumla, ili Bwana tuweze kuwa safi sawasawa na mapenzi yako. Tunaalika uwepo wa Roho Mtakatifu. Tunaomba Roho Mtakatifu ushuke mahali hapa, shusha nguvu zako, shusha neema yako, shusha na upendo wako. Tuwezeshe kile ambacho e Bwana tunajifunza kiweze kuingia kwenye mioyo yetu, na Bwana imani zetu ziweze kukua na kuimarika. Tazama e Bwana, leo ni siku ya 10, ni siku ya hitimisho. Tunakushukuru umekuwa na sisi siku zote e Bwana. Tunaomba Roho wa Mungu katuwezeshe kuwa na hitimisho jema, na sauti yako kama ilivyoanza nasi ikahitimishe nasi, katika jina la Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Basi watu wa Mungu aliye hai, karibuni sana sana sana. Tunamshukuru Mungu ikiwa leo ni siku ya 10 ya darasa letu. Kwanza kabisa ningependa kuanza kwa kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa na hii semina ya siku 10. Katika semina hii tumemuona Mungu kwa kipekee. Mungu amekuwa na sisi tangu ile siku ya kwanza ya semina na kabla ya hapo katika maandalizi ya semina. Unajua, unapoona semina kama hii imekufikia, usije ukafikiri ni kitu rahisi tu kwamba mtu anakurupuka huko analeta tu semina. Hapana, kuna michakato ya kiroho ambayo huwa tunaipitia. Lazima kuna watu wanaingia gharama, wanafunga, wanaomba, Mungu anatupa mafunuo, tunaendelea kuyaombea. Tuna makundi ya maombi yanayoomba kila siku na kila wakati. Tuna makundi ya maombi yanayoomba kila siku na kila wakati. Ndio maana unaona tunapata semina kama hizi. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wale waombaji ambao wamekuwa wanaomba kila siku na wamekuwa wakisimama nyuma yangu katika kuniinua kimaombi. Mpaka unaniona nimesimama nafundisha somo, unalisikiliza, unaliona ni tamu, linakuingia, unaona watu wanavotoa shuhuda. Kuna waombaji wako nyuma ambao wanaombea katika makundi ya maombi ya ulinzi, viongozi wa maombi ya ulinzi na wote wana vikundi wa wanafamilia ya kudumu. Niko hapa leo kuwashukuru kwa maombi yenu, kwa sababu maombi yenu ndiyo yanafanya hata hii sauti ya Mungu inafika kwa watu. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wale ambao pia huwa wanatoa sadaka kila mwezi kusapoti huduma. Wanachama wote ambao huwa tunashiriki mchango wa mwezi ambao kwa jina jingine huwa tunaita sadaka ya nafaka. Mungu awabariki sana. Ndio maana tunapata uwezo wa kugharamikia gharama kama hizi. Kila mwezi inatugharimu zaidi ya shilingi mpaka 300,000 mpaka 250,000 kwa ajili ya gharama tu za bando na uendeshaji wa vipindi katika mitandao ya kijamii. Inagharimu zaidi ya 250,000 mpaka 300,000. Sasa jaribu kufikiria, kwa mimi peke yangu kugharamikia 300,000 kila mwezi kwa ajili ya gharama za bando na kuendesha maudhui namna hii nisingeweza kwa mimi peke yangu. Lakini kwa mkono wa Mungu amekuleta wewe, tunachangia kila mwezi, ndio maana kila mwezi tunaendelea kuwepo hewani kila siku.
Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Amekupa msukumo wa kujitoa na wewe umeitikia wito wa kutoa. Mungu akubariki sana. Na kwa wale ambao tulikuwa hatujitoi tunafikiri labda hela zinaliwa, wapendwa, zinarudi kwetu wenyewe kwa kutunufaisha. Kwa tuendelee kumtukuza Mungu. Lakini pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umefuatilia hii semina kuanzia siku ya kwanza hadi leo siku ya 10. Kukaa siku 10 unasikiliza audio au unasikiliza video yenye lisali moja na madakika sio kazi rahisi, lakini kwa mkono wa Mungu umeweza. Mungu akubariki sana sana sana, kwa sababu kusikiliza kwako kumenitia hata mimi moyo kuendelea kujitoa zaidi kwa ajili ya kazi ya Bwana. Lakini pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mke wangu, kwa sababu Mungu amenipa mke. Kwa kweli nina kila sababu ya kusema hadharani, mke nimepata. Sio rahisi mwanamke kijana kumvumilia mume wake ambaye ni kijana anayejitoa muda mwingi kwa ajili ya kukaa madhabahuni kuliko kukaa na familia. Sio rahisi, kwa sababu unajua vijana damu inachemka, mapenzi moto moto. Lakini mke wangu amekuwa anitaabishi mara nyingi, naamka mapema, namwacha amelala, na tena yaendelea na kazi mpaka usiku zaidi, mpaka huko masaa ngapi muda umeenda, hatupati hata muda zaidi wa kukaa kupiga kuongea tu mambo yetu ya kawaida. Muda mwingi nakuwa niko naandaa masomo, nafanya huduma, hanitaabishi zaidi ni kuniombea na kunibariki. Kwa hiyo ninapenda pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya mke wangu, kwa ajili ya huo moyo aliyomjalia, na Mungu aendelee kutupa nafasi na maisha zaidi katika utumishi na raha ya ndoa. Pia nimalizie kwa kuwashukuru viongozi wote ambao tumekuwa tukishirikiana nao kwa karibu katika uendeshaji wa hii huduma. Namshukuru Katekista Daniel, namshukuru pia na Mama Mazwile. Ni mama yangu mzazi, lakini pia ni mama yangu wa kiroho. Kwa kweli namshukuru kwa malezi yake. Kuna wakati nakumbuka alitumia hadi mwiko kunichapa ili nikae kwenye mstari. Mama, nakushukuru sana, ulinichapa na mwiko. Kuna wakati hadi mwiko ulikatika, nililia kweli, ila kunichapa kwako kumenifanya leo niwe hapa. Kwa mama popote ulipo, shukrani hizi zikufikie. Nimalizie kwa kumshukuru pia Father Mlezi, baba yetu Padri Julius Mtei, kwa kuendelea kuwa na sisi katika kutulea na kutusimamia katika utume wa uinjilishaji wa Jerusalem Family TV. Basi wapendwa, shukrani hizi nimependa nizitoe siku hii ya hitimisho la semina kama ilivyo desturi yetu kwa ajili ya kumpa Mungu utukufu. Kwaresima haijaisha, bado inaendelea. Kwa kuisha kwa semina hii si kwamba tumemaliza Kwaresima, ila semina hii ikuachie msingi, ikuachie maarifa ambayo utembee nayo siku zote za maisha yako. Na Mungu akuwezeshe usisahau hata siku moja, udumu nayo. Sema amen. Basi muda huu twende tuombe kupeleka shukrani kwa Bwana, ndio nianze kufundisha. Baba Mungu, ninakushukuru, nasema asante kwa ajili ya shukrani hizi ambazo e Bwana nimezitoa mahali hapa. Baba, nimekufanya uungwana kuwashukuru kwa Kristo hawa ambao wamejitoa na ambao wanaendelea kutufuatilia na kutuombea. E Mungu, tunarudisha tukufu na heshima kwako, maana niwe Mungu ambaye umefanya na si mwanadamu. Ndiyo maana tunaomba sifa zote zikurudie, heshima yote ikurudie, uweza wote ukurudie, utukufu wote ukurudie. Nami ninaomba toba kama kuna eneo hatukufanya vizuri katika hii semina, ninaomba e Mungu tusamee, na wakati mwingine utupe kufanya vizuri zaidi. Neema yako iendelee kutusimamia ili Bwana tuendelee kuwa imara. Damu ya Yesu Kristo naomba iendelee kutuwezesha ili Mungu tunapoendelea kujifunza haya masomo, hata tunapoenda kuhitimisha leo, Baba kaseme nasi katika namna unayotaka wewe, ili sote tuendelee kujengwa katika jina la Yesu Kristo, na kanisa lote tuseme amen. Wapendwa, leo ni siku ya 10 na ya hitimisho la semina yetu. Kama hujaweka ahadi ya matendo ya huruma, na kukaribisha uweze kuweka ahadi ya matendo ya huruma kama tulivyoelekezana. Unaahidi chochote kile kwa ajili ya matendo ya huruma ya tarehe 6 mwezi wa 6 2026. Somo letu katika semina linaitwa Vilipigwa Vita vya Maneno Kabla ya Yesu kwenda Msalabani. Vilipigwa vita vya maneno kabla ya Yesu kwenda msalabani. Vilipigwa vita vya maneno kabla ya Yesu kwenda msalabani. Katika somo hili tumekuwa na malengo ya kuangalia namna ambavyo maneno yanaweza yakakuua na namna unavyoweza ukafanya kuzuia maneno yasikuue. Katika somo hili tumekuwa tukiangalia namna maneno yanavyoweza kukuua na namna unavyoweza ukafanya kuzuia maneno yasikuue. Na tulipitia tukaangalia tabia za maneno ambazo tuliziangalia tano, na jana tukaangalia kipengele kinachoitwa pande mbili za vita ya maneno. Tukaangalia ile pande ya kwanza ilikuwa inaitwa ni vita ambayo hutokana na shetani, na pande ya pili ni vita ambayo hutokana na Mungu. Tukaanza kujifunza hizi pande kiundani, na kwa jana tuliangalia ile ya kwanza peke yake ambayo ilikuwa ni vita hutokana na shetani. Na hapa tukasema vita ya maneno, wakati mwingine shetani anaweza akakuinulia anapokuona upo kwenye eneo na uwepo wako unamzuia yeye kupata nafasi. Anaweza akakuinulia vita ya maneno ili akupige, akutoe kwenye hiyo nafasi, apate yeye nafasi ya kutawala zaidi. Tukasema Mkristo ni kama nuru, Mkristo ni chumvi. Popote alipo Mkristo, shetani apati nafasi ya kufurukuta. Kwa ili akutoe, anakuinulia maneno, unajikuta unakasirika, unaondoka kwa hasira kwenye hilo eneo, na yeye anapata nafasi ya kukaa. Tukaangalia namna alivyomuinulia vita Daudi, tukaangalia namna alivyomuinulia vita Paulo, na wote hao hawakuwa wepesi wa kuondoka kwenye hayo maeneo. Ilikuwa Danieli na Paulo hawakuwa wepesi kuondoka kwenye hayo maeneo. Walijipa nafasi ya kumsikiliza Mungu na walipambana. Tukaja tukamuona pia Daudi kwamba yeye alipoinuliwa hiyo vita, Mungu aliruhusu aondoke kwa muda, kisha baadaye akamrudisha. Kwa tukaona pia kuna wakati unaweza ukainuliwa hii vita, Mungu akakuondoa kwenye hilo eneo kwa muda, na baadaye kwa wakati wake akakurudisha tena. Kwa hiyo wapendwa, ukitaka ulielewe vizuri lile somo, rudia ile audio ya jana au ile video ya jana kwenye channel yetu ya YouTube ya Jerusalem Family TV dot Mwalimu Petro na Evodia Mazwile pale YouTube. Pitia hilo somo, rudia tena na tena. Na uzuri ni kwamba hata kama semina inatamatika leo, lakini haya masomo yapo kwenye YouTube, huwa hatuyafuti. Kwa muda wowote tembelea channel yetu pale ya YouTube, subscribe ili uwe unayapata kila wakati unaendelea kujikumbushia. Leo tutaenda kuendelea na pande ya pili ya vita ya maneno. Leo tutaenda kuendelea na pande ya pili ya vita ya maneno. Pande ya pili ya vita ya maneno ambayo inaitwa ni vita ambayo hutokana na Mungu. Ni vita ambayo hutokana na Mungu. Ni vita ambayo hutokana na Mungu. Wakati mwingine vita ya maneno inaweza ikakupata ikiwa imetokana na Mungu kwa lengo la ufe, alafu baada ya muda fulani ufufuke ukiwa bora zaidi kwenye hilo eneo. Wakati mwingine vita ya maneno inaweza ikakupata ikiwa imetokana na Mungu kwa lengo la ufe, alafu baada ya muda fulani ufufuke ukiwa bora zaidi kwenye hilo eneo. Kwa hiyo kuna muda Mungu anaweza akaruhusu vita ya maneno ikuinukie kwenye eneo fulani, na anaruhusu ile vita ya maneno ikuinukie kwa sababu anakuwa na mpango wa kukuua kwa muda, alafu baadaye uje ufufuke ukiwa umekuwa bora zaidi ya pale ulivyokuwa kabla haujafa. Kwa lugha nyingine, hii vita huwa tunaita ni vita ya kuimarishwa na kupandishwa daraja jipya na Bwana. Kwa lugha nyingine, huwa tunaiita ni vita ya kuimarishwa na kupandishwa daraja jipya na Bwana. Si kama tuko pamoja, kanisa la Mungu? Tuangalie kile kitabu cha Injili ya Yohana, ile sura ya 12.
Ule mstari wa 24, kuna kitu tupate pale. Injili ya Yohana sura ya 12 ule mstari wa 24. Yohana 12:24 inasema namna hii: Amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Kwa Biblia inasema chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa katika hali hiyo hiyo peke yake, lakini inapoanguka na kufa ndipo inapata nafasi ya kutoa mazao kwa wingi, kwa wingi. Hii chembe ya ngano, Yesu alikuwa anaongelea ubinadamu, kwamba wakati mwingine ubinadamu wetu unaweza ukafa na baadaye Bwana akaufufua, na anapoufufua ndipo yule binadamu anapata nafasi ya kumzalia Mungu matunda mengi. Ni mpango wa Mungu kila binadamu azae matunda. Sasa huwezi kuzaa matunda kama hujafa na kufufuka, na anayekuua na kukufufua ni Mungu mwenyewe. Na hichi kifo sio kifo kile tulichokizoea, kile cha unaumwa, unaenda hospitalini, unakufa, maiti inapelekwa mochwari, sijui unasomewa misa, unazikwa, tunaweka msalaba, tunavunja tanga. Sio kifo hicho, ila hichi ni kifo cha kiroho, ni kifo cha kiroho, ni kifo cha kuimarishwa na Bwana. Ndio maana anasema wewe kama chembe ya haradali, kuna muda utakufa, afu ukishakufa utaoza kule chini. Ukishaoza unafufuliwa na Bwana, unazaa matunda mengi zaidi. Labda kwa mfano, labda mimi kwenye Ukristo wangu ninamzaliaga Mungu matunda kila mwaka, matunda matano kila mwaka, nazaa matunda matano. Labda Mungu mpango wake anataka kila mwaka nizae matunda 10. Sasa ili nifikie level ya kuzaa matunda 10, Mungu anakaa kuniangalia. Nitamtoaje Petro kwenye kuzaa matunda matano nimfanye awe anazaa matunda 10? Kwa ananiua kwa muda kiroho, alafu ninaoza pale chini, alafu ananifufua upya kiroho. Akishanifufua upya, ninaamka nikiwa na upako zaidi wa kuzaa matunda 10 badala ya yale matano niliyokuwa nazaa. Ndio maana nakwambia hii vita ya maneno ni vita ambayo Bwana huwa anaitumia kwa ajili ya kukuongezea spidi. Lakini pia ile Waefeso 6 mstari wa 10. Waefeso 6 mstari wa 10. Waefeso 6 mstari wa 10 inasema namna hii: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Anatuambia hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kwa tunaambiwa na neno kwamba tuzidi kuwa hodari. Ina maana ule ukamilifu wetu uzidi kuongezeka huku ndani. Tuendelee kuongezeka ukamilifu wetu ndani kwa ndani. Sasa ule uhodari au ule ukamilifu ambao uko ndani yetu, Bwana anauhitaji uongezeke. Na ndio maana ili Mungu akuongezee uhodari kutoka uhodari ulionao hadi uwe na uhodari zaidi ya huo, atakuua kwa muda na atakufufua tena ili uwe hodari zaidi. Ngoja nikwambie, Yesu yupi ni bora? Yesu yupi ni bora? Unaweza ukaliona kama ni swali la ajabu, lakini nisikilize tu utanielewa. Yesu yupi ni bora ambaye tunamsifu, tunamtukuza, tunamsifia, tunamwabudu? Ni Yesu yupi bora? Ni yule kabla hajafa au ni huyu baada ya kufa na kufufuka? Ni yupi Yesu bora? Wote tunaelewa wazi ubora wa Yesu, ubora wa Yesu na upekee wa Yesu wa kumtofautisha na nabii mwingine yoyote ni baada ya Yesu kufa na kufufuka. Kabla ya Yesu kufa alifananishwa na Eliya. Wanaosoma Biblia wanaelewa. Kuna watu walimfananisha na Eliya, kuna watu walimfananisha na Musa, kuna watu walimfananisha na Yeremia, kuna watu walimfananisha na moja ya manabii waliopita huko kale. Wengine walimfananisha Na Yohane Mbatizaji. Alifananishwa na kila mtu Yesu kabla hajafa. Ila Yesu baada ya kufa na kufufuka hakufananishwa na nabii yoyote, akawa ni wa pekee, akabaki na jina moja tu, Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu aliye hai, Mwana wa Mungu aliye hai, Mwana wa Mungu aliye hai, na thamani yake ikapanda. Na ndiyo maana yeye Yesu ni bora kuliko Musa, ni bora kuliko Yeremia, ni bora kuliko Danieli, ni bora kuliko nabii yoyote aliyewahi kupita kale. Na tunaambiwa kwamba hapata kuja kutokea nabii bora kama Yesu Kristo. Ni yeye tu peke yake. Nini kimempa huo ubora? Ni baada ya kufa na kufufuka. Ina maana asingepitia huo mchakato, angeonekana naye katika ubora wa viwango vya kulinganishwa na manabii wengine wengine. Ila yeye amekuwa wa pekee kwa sababu yeye alifanya cha pekee cha kufa na kufufuka. Sisi kama tuko pamoja, Wakristo wenzangu mahala mlipo. Kwa nini nakueleza hili? Nataka nikuonyeshe namna ambavyo hata Yesu na yeye pia, ili aongezewe ubora, ili aongezewe uhodari, ili aongezewe uimara, ilibidi apitishwe kwenye huu mchakato wa kufa kwa muda na kufufuka. Ilibidi apitie huu mchakato wa kufa kwa muda na kufufuka, ndipo akafanywa kuwa bora. Malengo ya Mungu kwa Mkristo yoyote yule unayemwona hapa duniani, malengo ya Mungu ni kukutaka kila siku ukue kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Malengo ya Mungu kwa Mkristo yoyote yule unayemwona, Mungu anataka huyo Mkristo akue kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Mungu hataki Mkristo udumae, uwe Mkristo mdumao, uwe Mkristo uliyedumaa. Mungu hataki namna hiyo, ila Mungu anataka uwe Mkristo unayekua, unayeongezeka. Ndicho kitu Mungu anachopenda kwenye maisha yako. Na ndio maana lazima ujitafiti kwenye maisha yako ya Ukristo, unaongezeka au uko pale pale au unadumaa? Na narudia tena hii kauli, lazima ujitafakari kwenye Ukristo wako. Je, unadumaa au uko pale pale au unaongezeka? Kama unadumaa to the same level, haufanyi sawa. Kama uko mediocre, upo wastani, haufanyi sawa. Kama unaongezeka, safi. Ndicho kitu Mungu anachotaka. Mungu anataka nilivyo leo, kesho niwe bora kuliko nilivyo leo. Kesho kutwa niwe bora kuliko nilivyo kesho. Ndivyo Mungu anavyotaka, ubora uongezeke. Na ndio maana hata kile kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya 3 ule mstari wa 18 kina fundisho zuri sana. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 18. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 18. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 18 inasema namna hii: lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Kwa Biblia inasema sisi pia tunaurudisha utukufu wa Bwana ili tufanane na huo utukufu wa Bwana. Kama vile ambavyo mtu unakaa unajiangalia kwenye kioo, jinsi unavyoiona ile sura ya kwenye kioo inafanana na sura yako, ndivyo Mungu anavyotaka ukikaa kuutazama utukufu wake uwe unafanana nao vile vile utukufu wa Bwana ulivyo, ule mng'ao wa utukufu wa Bwana. Mungu anataka na maisha yako yawe na mng'ao wa kiwango hicho hicho cha mng'ao wa utukufu wake. Wakristo wengi utukufu wa Bwana unang'aa, wao wapo giza, hafu wanasema wana utukufu. Huo sio utukufu. Ile unatakiwa utukufu ung'ae na we ung'ae, ufanane nao kwa asilimia zote 100. Si kama tuko pamoja wapendwa? Na Biblia inasema Unapofanana na utukufu wa Bwana, na Mungu anaendelea kukuinua utukufu hadi utukufu, utukufu hadi utukufu, yaani kiwango hadi kiwango, kiwango hadi kiwango. Wapendwa, Mungu huwa anatuinua, huwa anatukuza, huwa anatuongeza kwa majira na nyakati. Mungu huwa anatuongeza, huwa anatuinua kwa majira na nyakati. Sawa sawa na kile kitabu cha Mhubiri ile sura ya 3 ule mstari wa kwanza. Mhubiri sura ya 3 ule mstari wa kwanza. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza inasema namna hii: kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa Mungu huwa anakuinua, huwa anakuongeza kwa majira na nyakati, kwa sababu kwa kila jambo kuna majira yake na nyakati zake chini ya mbingu. Afu ongezea na hichi kitabu kingine cha Waefeso sura ya 5 ule mstari wa 17. Waefeso sura ya 5 ule mstari wa 17. Waefeso sura ya 5 ule mstari wa 17 inasema namna hii: kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Kwa Biblia inasema kwa sababu hiyo tusiwe wajinga, tufahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Kwa Mungu katika mapenzi yake anakuinua na kukuongeza kwa majira na nyakati. Kiwango anachokuweka leo ni kwa sababu mapenzi yake yametaka uwe kwenye kiwango hicho leo. Kesho ana mapenzi yake mengine ambayo ameyapanga uwepo. Na sasa kwenye huo mchakato wa Mungu kukuinua sawasawa na mapenzi yake kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine, huwa ana mbinu mbalimbali anazitumia kwa ajili ya kukuinua. Huwa ana mbinu mbalimbali ambazo huwa anazitumia kwa ajili ya kukuinua. Na moja ya mbinu ambayo Mungu anapenda kuitumia kuinua watumishi, kuwaongeza watumishi utukufu mmoja kwenda utukufu mwingine, ni hii mbinu ya vita vya maneno. Mungu anaweza akakuinulia maneno kwenye eneo ulilopo, ukajikuta watu wameinuka kukupiga maneno, watu wameinuka kukupiga vita. Na ile vita ya maneno watu wanaokuwa wanakupiga, Mungu anakuwa amewaruhusu wainuke. Lengo la Mungu ni kupitia hiyo vita akuinue utukufu mmoja kukupeleka utukufu mwingine. Kwa hiyo itakuja vita ya maneno, hiyo vita itakushambulia, utapambana nayo, Mungu ataileta, utapambana nayo na utarudi kumuomba Mungu huyo huyo aliyeileta, na atakunyamazia, hatokujibu, kwa sababu ni mapenzi yake ya kunyamazie, maana anakuwa anajua anachofanya. Na kama hiyo vita ni ya mwezi mmoja, utapitishwa kwenye vita ya maneno mwezi mmoja. Kama ni vita ya maneno ya miezi 6, utapitia kwenye msimu wa miezi 6 unaopigwa vita ya maneno vibaya mno. Oh, kama ni mwaka, kama ni miaka, kama ni miaka 20, miaka 10, inategemeana na mzigo wa ukubwa wa huduma iliyoko ndani yako. Mzigo wa ukubwa wa huduma iliyoko ndani yako ndo itakayoamua ukubwa wa vita ya maneno itadumu kwako kwa muda gani. Kama una huduma ndogo, utegemee vita itadumu muda mfupi. Kama una huduma kubwa, tegemea vita itadumu muda mrefu. Na kuna watu wanasema, oh, nimeteseka muda mrefu, nimeomba muda mrefu na Mungu anijibu. Nisikilize, umekaa muda mrefu hapo kwa sababu huduma yako ni kubwa, na ndiyo maana vita ya maneno imedumu kwako muda mrefu, haitaisha mpaka mkakati wa Mungu aliyouleta kupitia vita hiyo utimie, na si mkakati mwingine, ni mkakati wa kukuua kwa muda na baadaye kukufufua ukiwa umeongezeka kuzaa matunda, ukiwa umeongezeka utukufu mpya, ukiwa umeongezeka kiwango kipya. Na ndiyo maana Yesu alisema, Heri wanaolia leo, maana kesho watacheka, kwa sababu alijua wapo watakaolia leo, kwa sababu wako kwenye kipindi cha kutengenezwa na Bwana, kipindi cha kuhuishwa upya na Bwana. Watalia na watalizwa kwa maneno ya wataabishaji, lakini wale wataabishaji ni waajiriwa wa Mungu aliyowaajiri kwa ajili yako. Hata Mafarisayo waliajiriwa kumtaabisha Yesu. Hata Yuda Iskarioti ni Mungu ndiye alimuajiri ili kumsaliti Yesu. Oh, unasema Mwalimu Petro unaongea nini wewe? Na kuongelesha Biblia. Yuda Iskarioti aliajiriwa na Bwana. Mafarisayo waliajiriwa na Bwana wamtaabishe Yesu kwa maneno mpaka afe afufuke na tumwite Jehova aliye hai. Oh, Mungu akusaidia kuelewa. Tumsifu Yesu Kristo, kanisa la Bwana. Mungu atukuzwe, watu wa Mungu aliye hai. Raba shekete, naona watu wakiinuliwa. Sema amen mahala ulipo. Acha muda huu nikupeleke kwenye Bible study moja tuifanye, afu ndio twende tuombe. Angalia kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 ule mstari wa kwanza hadi wa 17. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 17. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 17 inasema namna hii: Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro siku hizo zilizokuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Nisikilize polepole. Hichi kitabu nitakusomea kwa hatua kwa hatua, tutakuwa tunakitafakari, cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 17. Tumeona hapa mwanzoni imeanza kusema panapo majira yale yale Herode. Natamani usikie zaidi hapa anaposema panapo majira yale yale, panapo majira yale yale, panapo majira yale yale. Majira yapi? Majira yapi? Kumbuka tulikotoka. Mungu huwa anatukuza, huwa anatuongeza, huwa anatuwezesha kukua kimajira na nyakati. Inapofika majira yako ya kukukuza, anainua vita ya maneno ili atumie hiyo vita kukukuza. Kwa panapo majira yale yale Herode, ina maana yalikuwa ni majira ya kuinua huduma ya Petro. Ilikuwa ni majira ya kuinua kanisa lililokuwa limemzunguka Petro. Sikiliza hiyo uielewe, narudia tena. Ilikuwa ni majira yamefika ya kuinua huduma ya Petro. Ilikuwa ni majira yamefika ya kuongeza kiwango cha kanisa la Petro alilokuwa nalo. Na ndiyo maana akaamua kuinua vita ya maneno. Na hiyo vita ya maneno ikamfanya Herode amuue Yakobo, amuue na Yohana. Alafu baada ya hapo Herode akamkamata na Petro akamweka gerezani. Paka anawaua wale Yakobo na Yohana, anakuja anamkamata Petro anamweka gerezani. Tayari palikuwa pameshakuwa na maneno maneno. Kirudi kusoma sura ya 11 utaelewa vizuri. Kulikuwa pameshakuwa na maneno maneno kuhusiana na hawa watu. Na akamweka Petro gerezani. Alivyomweka pale Petro, lengo la Herode alikuwa anasubiri Kwaresima ipite, Pasaka ipite, alafu Pasaka ikipita amtoe Petro mbele za watu, amuue na kumwaibisha. Kwa akamkamata Petro akamweka gerezani. Herode yeye ana mkakati wake kwamba nimekuweka Petro gerezani, Pasaka ipite nikuue. Mungu naye ana mkakati wake, na mkakati wa Mungu ni nimekuruhusu we Herode umkamate Petro, usifikiri kwamba umemuweza, Ila umemkamata ili kupitia mtikisiko huu Petro atakaopitia, zile stresi za kukaa gerezani, yale mawazo ya nitatoka lini gerezani, wale waumini wa kanisa la Petro wanapowaza mchungaji wetu hayupo, amekamatwa, yupo gerezani, watakavyokuwa wakihangaika hangaika, wanafanyaje fanyaje kumtoa, katika yale mahangaiko yatawasaidia imani zao, mahusiano yao na Mungu na ushirika wao kama kanisa, na imani ya Mkristo mmoja mmoja itaongezeka na kukomaa zaidi. Huo ndio ulikuwa mpango wa Mungu. Utanielewa? Tuendelee kusoma, tuendelee kusoma. Mstari wa 6. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge ukavue viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Unaona Petro akiwa yuko gerezani, ile ile siku ambayo Herode amepanga amue kesho yake. Si alipanga amue baada ya Pasaka? Ina maana mkesha wa Pasaka. Kama alipanga amue baada ya Pasaka, Biblia inasema inasema ule usiku ambapo Herode alipanga amuue. Ina maana Herode alikuwa anataka ule usiku upite, kesho yake amuue. Ina maana walikuwa kwa kipindi cha mkesha wa Pasaka. Tuchukulie hivyo, ingawa Biblia haijaandika, lakini tuitafakari hivyo wote, tuwe na hiyo lugha kwamba ule usiku ilikuwa ni mkesha wa Pasaka. Herode sasa anaotegemea pakucha amtoe akamuue, ndipo malaika akaenda kumgusa Petro ubavuni, akamwamsha, akamtoa kwenye lile gereza. Na Biblia inasema Petro alipotolewa kwenye lile gereza alifikiri kwamba anaona maono, lakini walipofika nje, yule malaika akapita njia moja, kisha malaika akamwacha. Kitendo cha yule malaika kumwacha, ndipo Petro ufahamu wake ukarudi, akagundua kwamba haoni maono, ni reality, ni uhalisia kile kinachoendelea. Petro alipogundua hilo, pale pale Petro akaondoka kwenda nyumbani kwa Miriam mamaye Yohane, ambaye jina lake la pili ni Marko. Hao walikuwa ni wapendwa ambao walikuwa wanasali naye. Petro alipofika pale akakuta kanisa lote kwa ujumla liko pale ndani limeweka kambi kwa ajili ya kumuombea Mungu amtoe kule gerezani. Alipofika pale Petro akagonga hodi. Kijakazi wa ile nyumba akaenda kufungua ule mlango. Alipofika pale kusikia odi odi, aliposikia ni sauti ya Petro, kabla hajafungua akapata furaha, akakimbia akarudi kwenda kuwaambia Wakristo wengine kule ndani, jamani, baba yetu amerudi, baba yetu amerudi. Wale Wakristo walikuwa wamekaa kule ndani, hawatoki nje, wameweka kambi, wamefunga, wanaomba Petro atolewe gerezani. Akawaambia baba yetu amerudi. Wale Wakristo wakamwambia, wewe una wazimu, yuko gerezani amerudi saa ngapi? Mbona hatujasikia kama amerudi? Wakaendelea kuomba. Petro akaingia ndani, akawakuta wako wanaomba atolewe, na taarifa wameshaipata ametolewa, ila hawakuamini, wakaendelea kuomba. Petro ndiye alivyofika pale wakamuona, ndo wakaacha. Nisikilize, kuna vitu tuviangalie pale ndani. Kitendo cha Petro kukaa gerezani kilifanya hao Wakristo waweke kambi ya kuomba. Tutafakari wote. Kama Petro asingeinuliwa ile vita ya maneno awekwe gerezani, hao Wakristo wangepata muda wa kuomba saa ngapi? Ina maana wasingeomba. Kilichowafanya waombe, kilichowafanya waweke kambi, wafunge kula chakula, washikamane na Bwana kikamilifu usiku kucha wa kulia na Bwana, ni Petro kuwa gerezani. Ina maana Petro asingekuwa gerezani, wangeendelea na biashara zao, wangeendelea na ndoa zao, Wangeendelea na malezi ya familia, wangeendelea na maisha yao. Hakuna ambaye angeshtuka kuongeza bidii ya maombi. Lakini kwa ajili ile walishikamana na Bwana wakaomba kwa uaminifu. Shikamana na Bwana wakaomba kwa uaminifu. Na kwa ajili ya ile kuomba kwa bidii ndivyo ambavyo uhusiano wao na Mungu ukaongezeka. Kiwango chao cha maombi kikaongezeka. Na unajua walikuwa wana udhaifu ili kanisa kwenye eneo la imani. Na Mungu alitaka kutengeneza imani yao kupitia hii vita ya maneno iliyomweka Petro gerezani. Alitaka kuongeza imani zao. Angalia, wanaomba, wanaambiwa yule mnayemuombea ameshatolewa. Wanamjibu yule mtu, una wazimu. Ina maana walikuwa hawana imani. Wanaomba afu hawaamini kama Mungu anaweza kumtoa. Kwa sababu mimi nafikiri baada ya yule mtu kuambia yule mtu ameshatoka, pale pale wangesema, wangeanza maombi ya shukrani. Ila eti wanakataa. Ili wanaomba atolewe, afu wanaambiwa ametolewa, wanakataa. Ina maana wanachoombea sio wanachoamini kinaweza kikatokea. Na iko kwa watu wengi sana. Mtu anaweza akawa anaombea jambo fulani, afu hana imani kama litatokea. Anaombea likitokea, anadhania halijatokea. Hii shida wanayo Wakristo wengi, na ndio walikuwa nayo na hawa watu. Wapendwa, pointi yetu ya msingi ni nini? Ni kwamba ilitokea vita ya maneno, Petro akawekwa gerezani ili Petro aongezeke na kanisa likaongezeka. Wapendwa tulioko hapa, ni eneo gani umepigwa vita ya maneno? Nisikilize, si kila eneo ulipopigwa vita ya maneno ni shetani. Si kila eneo ulipopigwa vita ya shetani ni uchawi. Sio kila eneo ulipopigwa vita ya maneno ni uchawi. Sio kila eneo ulipopigwa vita ya maneno ni uchawi. Maeneo mengine ni Mungu amekuweka hapo kwa sababu anataka kutumia hiyo vita kukutengeneza, kukuunda upya, kukuongeza upya. Na wengine wanasema nimedumu muda mrefu kwenye hii vita. Huduma yako ni kubwa, ndio maana umedumu muda mrefu. Wewe vumilia, vumilia, neema ya Bwana ipo. Nisikilize, Biblia imesema usiku ule ambao ni mkesha wa Pasaka ndiye ambao Herode alipanga kumuua Petro, na ndio usiku ambao malaika alimtoa Petro kwenye gereza. Nisikilize vizuri mpendwa ulioko hapa. Pasaka hii, mkesha wa Pasaka, kuna watu ambao mnaenda kutolewa kwenye magereza mkesha wa Pasaka. Na ndio maana unapoitazama Pasaka namna hii, itazame hii Pasaka katika jicho la kutolewa kwenye gereza. Ni gereza gani uko nalo? Ni gereza gani uko nalo ambalo umeingia kwa ajili ya maneno uliyosemwa? Oh, kila gereza uliloingia kwa ajili ya maneno uliyosemwa, weka imani, weka sala yako, andaa na sadaka yako. Kama ulipewa bahasha ya Pasaka kwenye parokia yako, mimi ya kwangu hapa nilipewa parokiani kwangu, na kama nawe pia ulipewa bahasha ya Pasaka parokiani kwako, unapoweka ile sadaka ya bahasha ya Pasaka kwa ajili ya kurudisha ule mkesha wa Pasaka kule kanisani kwenu kama mtakavyopangiwa, shika ile sadaka yako, mwambie Yesu, naweka sadaka hii kwenye bahasha ya Pasaka, ninaomba unitoe kwenye gereza nililoingia kwa maneno, kama ulivyoelewa hii semina. Alafu baada ya hapo peleka hiyo sadaka ya bahasha kanisani kwenu kama mlivyoelekezwa kwenye maparokia yenu. Mtoto wa Mungu, baada tu ya Pasaka kupita, Herode alipanga akuue. Atakapokuja gerezani hatokukuta, atasikia upo mtaa wa pili, uko China, umeenda kufunga mzigo tena. Oh, Herode atasikia tangazo linasomwa, unafunga ndoa mwaka huu. Oh, Herode atasikia zile dawa haunywi tena, ile kliniki hauhudhurii tena, ulishapona kisukari, ulishapona kansa. Oh, kuna watu hata HIV inaenda kukauka, kansa inaenda kukauka, vidonda vinaenda kukauka. Sijui ni eneo gani unataka uvuke. Wewe shika bahasha yako, tia sadaka ndani yake, mwambie Bwana, kama ulivyomtoa Petro gerezani ule usiku, na mimi nitoe, na mimi nitoe. Kwa imani utatoka, kwa imani utatoka. Sema amen kwa jina la Yesu. Karabosha karabaseke. Si kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Angalia, nimalizie na hichi kitabu afu twende tuombe. Timotheo wa pili ile sura ya pili mstari wa 11.
Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 11 inasema namna hii. Timotheo wa pili 2:11 inasema, ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye tutaishi pamoja naye pia. Wapendwa, ni neno la kuaminiwa, tukifa pamoja naye tutaishi pamoja naye. Na alipo Yesu hapana mauti. Kwa mpendwa, usifikiri eti hapo ulipo ndio umeshakufa. Oh, Yesu yuko hapo kwa ajili ya kukufufua na utaishi pamoja naye. Oh, ndoa yako inaenda kuamka. Oh, biashara yako inaenda kuamka. Oh, uchumi wako unaenda kuamka. Oh, afya yako inaenda kuamka. Watoto wako wanaenda kuamka. Kizazi chako kisichoshika mimba kinaenda kuamka. Oh, elimu yako ambayo kila wakati hakuna anayesoma kwenye ukoo, elimu inaenda kuamka kwenye huo ukoo kwa jina lake Mungu Baba, kwa jina lake Mungu Mwana, kwa jina lake Mungu Roho Mtakatifu. Wewe unaenda kufanya historia kwenye familia yenu, na kitakachokuwezesha ni huyu Yesu uliyemshika. Rapa shakate rika sakata. Oh, tutaenda kuomba. Kandarabo shakarabasiki. Yesu we, we Yesu wewe, Yesu we. Tutaenda kuomba Wakristo wenzangu, na maombi ambayo tutaenda kuomba, maombi ambayo tutaenda kuomba ni maombi ya kumwambia Yesu kila gereza, kila mahala Bwana alipotuua ili kutuimarisha, Pasaka hii atufufue tukiwa juu zaidi. Tutaenda kuomba. Tutaenda kuomba kila mahala ulipokufa, kila mahala ulipowekwa gerezani, tutaenda kumwambia Mungu Pasaka hii akufufue, akutoe kwenye hilo gereza. Sema haya maneno pamoja na mimi. Sema, ee Bwana Yesu, ninaamini damu yako inanena mema. Ninaamini hakuna damu inenayo mema kama ya kwako. Sema, ee Bwana Yesu, ninarudi kwako siku ya leo. Ninasarenda kabisa mikononi mwako. Ninakiri na kuamini wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Baba, ninaomba unisamehe kila eneo ambalo nilirudi nyuma, kila eneo ambalo nilikuacha, kila eneo ambalo sikujua kwamba vita ninayopitia, magumu ninayokutana nayo, ni wewe Bwana umeniweka ili unitengeneze, ili uniunde upya kwa mara nyingine. Sema, ee Bwana Yesu, ninakuomba katika uweza wa nguvu za Roho Mtakatifu, nisaidie kwenye hili gereza nililoingia, nisaidie kwenye hii mauti niliyoingia kwa ajili ya kutengenezwa. E Yesu, ninakuomba kama usiku ule wa Pasaka ambapo Herode alipanga kumuua Petro, ndio usiku ambao ulimtuma malaika akampiga Petro ubavuni, akamwamsha na kumtoa kwenye lile gereza, na alitoka akiwa ameimarika, akiwa ameongezeka. Sema, e Bwana Yesu, ninakuomba nami Pasaka hii, e Bwana Baba, ije na neema, ije na neema kuanzia ule usiku wake, ije na neema Baba, nitolewe kwenye gereza, nitolewe kwenye shimo, nitolewe kwenye mauti, Nifufuke upya pamoja na wewe Yesu. Nifufuke upya pamoja na wewe Yesu. Nifufuke upya pamoja na wewe Yesu. Nisaidie nifufuke upya pamoja na wewe Yesu. Nisaidie nifufuke upya, nizaliwe upya, niamke upya pamoja na wewe Yesu. Baba nisaidie, Baba nisaidie. Endelea kuomba kwa maneno yako, endelea kuomba mahala ulipo kwa maneno yako. Ninaona mtu kizazi chake kinafufuka, naona mtu kizazi kinafufuka, ninakiona kizazi kimefungwa minyororo, kimeoza, kimeoza, kimefungwa makamba. Ninaona hicho kizazi kinafufuka, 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 kilipochimbwa kikazikwa, ninaona hicho kizazi kinafufuka. Ninaona huo mgomba, huo mgomba ninaona unafufuka. Kuna mtu ambaye yuko hapa, maisha yake yalithaminishiwa na mgomba, wakazika mgomba kwenye ardhi, na walipozika ule mgomba wakaamini wamemzika yeye, na matokeo yake huyo mtu mambo yake hayaendi, mambo yake hayaendi, kila anapojaribu kuanza haviendi. Ni initiator mzuri sana, ni mzuri sana kwenye kuanzisha vitu, ni mzuri sana kwenye ubunifu, lakini hajawahi kula matunda ya ubunifu wake, hajawahi kula matunda ya uzalishaji wake. Matokeo yake kila anachofanya wanafaidi watu wengine. Ninaona huo mgomba ukifufuliwa, ninaona nafsi yake ikitolewa kwenye huo mgomba, ninaona wazee wa kimila wakikimbia kimbia, ninaona wazee wa kimila wakikimbia kimbia, ninaona vijumba kama msonge, vijumba kama msonge vikiwa vinawaka moto, vikiwa vinawaka moto. Kuna misukule inatolewa, kuna misukule inatolewa kwenye vijumba vya msonge. Kuna watu walikuwa wamefanywa misukule, wanaishi lakini walishakufa zamani, hatima zao zilishakufa, nyota zao zilishazikwa, maisha yao yalishakufa. Kuna watu walishazikwa, kuna watu walishakamatwa, kuna familia moja imekamatwa, imekamatwa, ikavikwa sanda, ikahesabika ni maiti. Ninaona ikifufuliwa hiyo familia pamoja na Kristo, pamoja na Kristo, pamoja na Kristo. Pasaka hii, Pasaka hii inafufua hao watu, inafufua hao watu, kwa sababu Pasaka ni damu, Pasaka ni damu, Pasaka ni damu ya Yesu, Pasaka ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu. Nafsi za watu zinafufuka, nafsi za watu zinafufuka. Ewe kuzimu tikisika, ewe kuzimu tikisika, ewe kuzimu tikisika. Achia hizo roho, achia hizo roho, achia hilo vazi, achia hilo vazi la harusi, achia hilo vazi la kazi, achia hilo vazi la ajira, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto. Herode hakufanikiwa kumuua Petro. Wewe Herode, na kupelekea moto wa Roho Mtakatifu, ule moto uliomteketeza Herode akafa, na huyo Herode naye akateketee. Maisha yako yawe huru. Kama kuna Herode ambaye aliapa kwamba hawezi kukuacha huru, Bwana anampelekea huyo Herode mauti yake. Rapa kuria sakata. Maana Biblia inasema Petro alipotolewa pale, ukiendelea kusoma zaidi hichi kitabu cha Matendo ya Mitume, hii sura ya 10, reboshakaterebosaka, hii sura ya 12, Biblia imeweka msisitizo pale kwamba Petro alipotolewa pale, Herode aliendeleza chokochoko, lakini ghafla alikufa, ghafla alikufa, ghafla alikufa. Huyo Herode, huyo Herode tunanyamazisha chokochoko zake. Rapa koria sakata, ramandeke sakata, rebo shamaka. Nasikia sauti ikisema usalama wa Herode ni kukuomba msamaha, usalama wa Herode ni kukuomba msamaha. Orapa shekete rapandekeriabasaka. Vita si yako, ni ya Bwana. Bwana ameingia kazini kukupigania, Bwana ameingia kazini kukupigania. Baba, tunaombea hata bahasha za Pasaka tulizopewa kwenye makanisa yetu, ambazo tutarudisha kwenye makanisa yetu. Baba, ninaziombea sadaka tutakazoweka huko. Mungu muongoze kila mtoto wako kuweka sadaka sahihi, na atakaponuiza maneno kwenye hiyo sadaka ya ufufuko, ninakuomba Yesu mfufuko ukafufuke, Manifestation, manifestation, nguvu zako zikadhihirike kwenye hizo sadaka Baba, tukakuone waziwazi kama ambavyo wale Wakristo walikuona wakiwa wameongezeka, nasi tutakuwa tumeongezeka, nasi tutakuwa tumeongezeka. Na ndiyo maana Bwana tunakushukuru kwa ajili ya mateso tuliyopitia, kwa ajili ya vita tuliyopitia. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu mahala ulipo. Fungua kinywa chako, mshukuru Bwana. Baba, tunasema asante kwa ajili ya vita tuliyopitia. Tunasema asante kwa ajili ya mateso tuliyokutana nayo. Tunasema asante kwa ajili ya mashambulizi tuliyokutana nayo. Hakika Baba, yamekuwa sehemu ya kutuongeza, yamekuwa sehemu ya kutuimarisha. Ndiyo maana Mungu, tuko hapa kukuinua, tuko hapa Baba kukusifu, tuko hapa Baba kukuabudu. Raposheketerebo sakata kandarabo riba yakarebobo shakatarabasiki. Yesu, tunajiachilia hata mikononi mwako. Tunakushukuru kwa ajili ya siku ya 10, e Bwana Mungu, ninaomba baraka zako zishuke kwa wasikilizaji wote na watazamaji wote. Yesu, wabariki mjini na mashambani, wabariki waingiapo na watokapo. Neema yako itutunze na kutusimamia, ili sote tuendelee kuona mema. Baba, tunasimama hata kuvunja kila roho zote za malipizi, roho zote za visasi katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba e Bwana, ulinzi wako na nguvu zako viendelee kuambatana na sisi ili tuendelee kuona mema na neema kwenye maisha yetu. Asante Mungu kwa kuwa na sisi. Tunaamini Bwana, mwisho wa semina hii ni mwanzo wa semina nyingine. E Baba, endelea kuwa nasi, tunakutegemea wewe. Hatuna tegemeo jingine bali ni wewe Mungu peke yako. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tukiri, amen. Mungu awabariki sana wapendwa, tunawatakia maandalizi mema ya Pasaka na Pasaka njema.